Ni siku nyingine ambapo michuano ya kuwania Kombe la Mataifa ya Bara Afrika zitakuwa zikichezwa nchini Misri, na Afrika Mashariki ni dabi kubwa, maana Kenya na Tanzania wanacheza mechi zao za pili leo. Bwana Kitojo, unaangaliaje mechi kati ya Kenya na Tanzania?
Mchezo kati ya Kenya na Tanzania ni mchezo kwanza ni muhimu sana kwa nchi za Afrika Mashariki kwa sababu wao wamekwisha poteza michezo yao ya kwanza, wamefungwa na Algeria na Tanzania wakafungwa na Senegal. Kwa hiyo huu mchezo ni muhimu kwa kila timu kuweza kujiweka katika nafasi ya kusonga mbele. Iwapo Kenya watashinda, watakuwa katika nafasi nzuri watakapocheza na Senegal, pengine kutoa sare ili kuweza kupata pointi za kutosha. Tanzania hali kadhalika wanahitaji pointi tatu muhimu.
Wanasema hii ni dabi ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kando na ushindi wa mechi pia kuna ile hali ya kutaka sisi ndio mabingwa, sisi ndio tujigambe, tujitanue vifua. Unafikiria kocha Amunike na kocha Minye watafanya mabadiliko gani?
Mabadiliko sio makubwa. Ile hali ya kujipiga kifua na kutamba imekwisha kuwepo kwa muda sasa hivi kabla ya mchezo huo, lakini makocha wa timu hizi mbili wao wanataka timu zao au wachezaji wao wajaribu kucheza kwa utulivu zaidi, kwa kujiamini zaidi.
Karata yako unairusha upande gani?
Mimi natokea Tanzania, John Juma. Kwa hiyo mi siwezi uzalendo ni kweli bila matatizo, ni kwamba karata yangu naipeleka Tanzania, lakini wasiwasi wangu uliopo ni vijana wa Tanzania wasitie wasiwasi kuonyesha kwamba wao wanataka lazima washinde au lazima waonekane na vilabu pengine vikubwa ili wapate mikataba kama akina Wanyama au akina Samatta katika mataifa haya ya magharibi.
Kwa hivyo moja kwa moja uzalendo ama
Wacheze katika ushindani wa kwamba wanataka kushinda na wanaweza kuishinda Kenya bila wasiwasi.
Ina maana kwamba anayeshindwa leo anafunga virago.
Hana nafasi nyingine, kwa sababu ukishashindwa michezo miwili unabakia na mchezo mmoja. Kwa hiyo huo mchezo mmoja utakusaidia nini hata kama ukishinda? Lakini kwa mfano Tanzania ikishindwa leo, wana mchezo na Algeria ambayo ni ngumu zaidi. Kenya ikishindwa leo, wana mchezo mgumu zaidi na Senegal. Kwa hiyo wakishindwa leo, huko mbele kunakuwa na matatizo.
Sekione Kitojo huyo mtangazaji wa muda mrefu na tena mzoefu wa masuala ya spoti, akiangalia mechi kati ya Kenya na Tanzania itakuwa vipi. Yeye karata yake anaipatia Tanzania kwa misingi ya uzalendo, lakini pia kwa msingi wa nguvu ya Tanzania. Mechi ni usiku wa leo. Kwa heri.